Ukiangalia other diseases pia zilikuwa zimepotea, lakini sasa saa hii zinarudi kwa fujo. Na bed bugs ukiangalia hata barua ambayo tumeletewa na chief wa East Sang'alo, amesema most of the households zimekumbwa na hili janga ya bed bugs. Locally tunaziita chisusi. And sio ni kitu yenye itaenda sai, ni kitu yenye tunatakana kupambana nayo hapa kwa hapa. Na bed bugs pia inatembea karibu karibu na hygiene, usafi. Na saa zingine usafi pia unaenda na mapato. Mtu akiwa hana hata chakula, utakuwa unafikiria mambo ya chakula ama unafikiria mambo ya usafi? Na ili hali kwa sababu ya hii tabia nchi, some of these things lazima zikuwe addressed. Kwa hivyo hili ni janga ambayo tunailishughulikia, lakini tungeomba wenzetu wa public health pia wakuje kwa karibu in terms of especially prescription, kubadilisha madawa hapa na pale, kwa sababu kuna ile tendency ya resistance, na hiyo pia itakuwa changamoto. Vile tu tuling'ang'ana kupambana na COVID, inatakana sasa hii mambo ya tabia nchi tuamke. Bure tunaona kama communities wataangamia. Tusisahau pia mambo ya chiggers, ndio hiyo pia sehemu zenye kwa hii kaunti zenye hazikukuwa sana zimeathirika pia zimeanza. Mmeona intervention yenye tunafanya Sang'alo West and part of East Sang'alo, over 200 households zimekuwa infected na chiggers mbaya mbovu, funza, na hiyo pia ni inatokana na climate change. Kwa hivyo mimi ningewaomba tu kama media muendelee, wakati mnaongea story yoyote, msisahau mambo ya tabia nchi, na watu waajibike, wajue tunapoendelea kuharibu mazingira, tusipolinda usafi, tusipoangalia mambo ya uharibifu wa mazingira, hii hali itatuangamiza zote. Asante.